Asante sana. Kwanza jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Ubungo na nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kunipangia majukumu mengine hapa wilaya ya Ubungo. Nimekushafika na tayari niko kazini. Sasa katika hatua za kawaida tu za utendaji kazi, niliona ni muhimu leo nikutane na wawakilishi wa wananchi ambao kimsingi leo nitakutana na wenyeviti wa serikali za mitaa, mitaa yetu yote 90. Tutakutana saa 8 mchana wa leo, lakini asubuhi hii nilikuwa na kikao na madiwani wote wa kata zetu zote 14 za halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Sasa kilikuwa ni kikao cha kujitambulisha kwao, kwa sababu wao ndio wako huko wakiwakilisha wananchi, wanafahamu mambo mengi sana. Wako huko, wengine wana zaidi ya kipindi kimoja cha uwakilishi, lakini tukizungumzia kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita wako huko kwa takriban miaka 4. Kwa tumekuwa na kikao kizuri. Kwanza kabisa nataka kuwapongeza sana sana waheshimiwa madiwani. Wamefanya kazi kubwa kwenye safari yote hii ya kipindi chao cha kuwekwa madarakani, wakifanya kazi chini ya serikali ya awamu ya sita. Wamekuwa na uwekezaji mkubwa sana kwenye kata zote 14, kwenye eneo la afya, elimu, miundombinu, huduma za jamii, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na mambo mengi. Hali ni nzuri. Sasa kama unavyojua, jiji la Dar es Salaam ndio linaloongoza kwa idadi ya watu hapa Tanzania na ni mji wa kibiashara huu. Kwa hiyo watu kuingia na kutoka na idadi ya watu hapa inaongezeka sana. Kwa hiyo mahitaji ya wananchi juu ya huduma za jamii na miundombinu na maeneo yanayofanana na hayo, hakuna siku tutasema tumejitosheleza. Kwa hiyo ni lazima wakati wote tuwe na mikakati ya kuona mbali na kukutana kama tulivyokutana leo, ili kujua kazi kubwa tuliyofanya bado wapi na wapi ambapo tunahitaji kuongeza nguvu ili tuendelee kutekeleza wajibu wetu ule wa kumhudumia wananchi kwa wakati. Kwa hiyo tumekuwa na maeneo kama matatu manne ambayo tumezungumza, ambayo yanahitaji msukumo. Kazi inafanyika lakini inahitaji msukumo zaidi, ili pale ambapo wenzangu wameishia na mimi niweze kushirikiana na waheshimiwa madiwani na wadau wengine tuweze kuendelea. One, kuna miradi ya barabara, tunayo miradi ya DMDP na miradi ya TARURA, lakini halmashauri imejiongeza sana. Wamejaribu kutenga fedha kwa kila kata na wao wana kiwango cha fedha wanapeleka kwa ajili ya kushirikiana na TARURA na miradi mingine ya DMDP na TANROADS kuhakikisha wanaboresha barabara ziweze kupitika. Kwa hiyo maeneo haya yote matatu, barabara zinazotekelezwa kwa ufadhili wa halmashauri yenyewe ambao wamejiongeza, kitu ambacho ni kizuri na ninafurahi na wapongeza, lakini kuna miradi ya TARURA wenzetu wa mamlaka ya barabara za vijijini na mijini, lakini Dar es Salaam kwa kuwa ni jiji, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuna miradi ya DMDP. Kwa miradi yote hii iko ambayo ni working progress inaendelea hivi ninavyozungumza, iko mingine mikataba imesainiwa, iko kwenye hatua za mwisho za kutaka kuanza, lakini iko iliyokamilika. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuangalia ile ambayo wakandarasi wako site wanaendelea, twende tukawatembelee, tukafanye nao kazi, tuwasikilize. Kama ziko changamoto ambazo ni wajibu wetu wa serikali kuwasaidia, niwasiliane na viongozi wenzangu au mabosi wangu ambao wanalo la kufanya, tuweze kuwasaidia wakandarasi wetu wafanye kazi zao kwa wakati ili kuheshimu mikataba. Lakini ile miradi iliyokamilika nikazungumze na wananchi juu ya umuhimu wa kulinda miundombinu kwa sababu ni uwekezaji mkubwa. Miradi iliyotekelezwa inatakiwa ilindwe ili iendelee kusaidia leo na kesho. Lakini ile ambayo bado, basi pia tuendelee kuipush ili kama ni taratibu za manunuzi zikamilike haraka na miradi hiyo iweze kuanza. Ninachoweza kuahidi wa wenzetu wa Ubungo, kuanzia wiki ijayo nakuja kata kwa kata, nitawakuta huko, niko tayari kuwatumikia, wapaze sauti zao kwenye mambo ambayo wanahitaji serikali ya awamu ya sita iwasikilize. Dr. Samia ametutuma tusilale, tushinde nao, tuhakikishe kila ambalo liko ndani ya uwezo wetu tunalitekeleza kwa wakati, ili tupunguze urasimu na ahadi hewa nyingi kwa wananchi. Ahadi hewa hazitakiwi, wananchi wanatakiwa kuona vitendo na tuko tayari kuwaonyesha hivyo vitendo. Asanteni sana.
Hivyo basi siku ya leo alitukaribisha ofisini kwake Kuja kujitambulisha kwetu kama madiwani wa manispaa ya Ubungo, na kwa kweli tumemkaribisha vizuri na tumempokea vizuri na tumezungumza kwa maana ya mazungumzo shirikishi. Ametueleza ya kwake na sisi tumemweleza ya kwetu, kwa maana si ya kwetu ya kwako binafsi, kwa maana ya kwetu, kwa maana ya mipango ya kimaendeleo ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na mimi kama mstahiki meya nilikuwa na madiwani karibu wote 19, lakini wabunge wetu wawili kwa maana jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba wako bungeni kwa maana ya kuhudhuria vikao vya katiba vya bunge. Lakini yale ambayo tumezungumza na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndugu yetu Lazaro Twange, kwa kweli amekuja na ameonyesha nia na amejipambanua vizuri kwa maana ya kutoa ushirikiano kwenye halmashauri yetu kwa maana ya kusukuma miradi ya maendeleo.
Kwa majina naitwa Esther Ladislaus Ndoha, ni diwani wa kata ya Goba. Kipekee kabisa leo tumekutana waheshimiwa madiwani wote katika ofisi ya mkuu wetu wa wilaya tukiwa tunajitambulisha kwake, lakini mkuu wetu wa wilaya mpya Lazaro Jacob naye akijitambulisha kwetu waheshimiwa madiwani. Kipekee tunamshukuru rais wetu kwanza kwa kuendelea kumwamini Mheshimiwa DC wetu huyu, amemtoa hai, amemleta hapa ili aweze kuja kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuondoa changamoto mbalimbali tulizonazo kwenye manispaa yetu. Tumemweleza ya kwetu kama waheshimiwa madiwani, tumemweleza kama wawakilishi wa wananchi, tunazo changamoto ambazo bado zilikuwepo katika mchakato wa kushughulikiwa. Sasa kwa kuwa amekuja kuwa mkuu wa wilaya wetu, basi amezichukua na yeye atashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba zinatatuliwa. Yapo mambo ambayo tumemweleza changamoto zetu za barabara za ndani, bado tunatambua changamoto kubwa ya barabara hasa kwa sisi wa jimbo la Kibamba. Barabara za vumbi ni mbovu, barabara za kuingia ndani ni mbovu. Nikizungumza hivyo hata wanagoba wananielewa namaanisha nini. Kwa hiyo tumemweleza hayo, lakini changamoto ya maji kwenye kata zetu bado kuna changamoto ya maji kwenye kata zetu. Kwa hiyo baada ya kumweleza yote hayo na mengine mengi ya miradi ambayo bado haijaendelea na miradi ambayo bado inasuasua, yote tumempatia. Sasa na yeye ametuahidi kutupa ushirikiano, na sisi waheshimiwa madiwani wa Ubungo tuko tayari kushirikiana naye sasa na kazi iendelee.